Naibu Waziri wa Afya Zanzibar Bi Harusi Saidi Suleiman akiwa kama mgeni rasmi katika ghafla fupi iliyofanyika katika viwanja vya Mapinduzi Square Kisonge mjini Zanzibar, amezungumzia juu ya umuhimu ya wanafamasia katika nchi zote duniani.
Imeelezwa kuwa kuna zaidi ya wafamasia milioni 40 duniani kote. Hii ni kudhihirisha umuhimu wa wafamasia kwenye sekta ya afya ambayo ndiyo kiini cha maendeleo ya nchi yoyote ile duniani. Nchi yoyote bila ya wafamasia, hiyo itakuwa nchi haikukamilika.
Aidha, naibu waziri huyo amewataka wafamasia wote kuhakikisha wanakuwa makini katika kusimamia ubora na usalama wa dawa kwa lengo la kumlinda mtumiaji wa dawa hizo, pamoja na kuwaomba wananchi kutumia dawa kwa maelekezo ya daktari na kuepuka kutumia dawa kiholela, jambo ambalo linaweza kuleta madhara kwa afya zao.
Kupitia siku ya maadhimisho ya wafamasia duniani, waanze kuandaa, ikiwezekana mwasaidie waandae kipindi maalum kuhakikisha wanatoa elimu kwa jamii kwamba dawa sio rafiki muafaka. Sheria ipo, lakini labda ukisema haina meno ni kwamba hatuisimamii sisi wenyewe. Kwa hiyo ipo haja ya kusimamiwa hii sheria ya dawa na vipodozi ambayo inamlinda mlaji, lakini pia inamshika yule muuzaji na mhusika katika vituo vya hospitali.
Aidha, kwa upande wake, kaimu mfamasia mkuu Wizara ya Afya Zanzibar amezungumzia juu ya mpango wao kama wizara kuhakikisha wanazuia uingiaji wa dawa feki nchini kwa kuweka wakaguzi sehemu mbalimbali zikiwemo uwanja wa ndege na bandarini.
Tumejipanga vizuri katika kuhakikisha kwamba tuna wakaguzi katika maeneo yote ya uwanja wa ndege na sehemu nyingine ambazo kwa dawa zinaweza kuingia, tunaziita ports of entry. Kwa hiyo tuna wakaguzi wa kutosha kabisa, na wakaguzi hawa wamepewa mafunzo, wana uzoefu wa kuhakikisha kwamba dawa wanaitambua kabla ya kuingia. Kwa hivyo moja ya nini hiyo kakati.
Sambamba na hayo, ndugu Zaharani Ali ameeleza pia juu ya uundwaji wa tume maalumu ya kuchunguza dawa zote asili zinazotumika nchini.
Tumeanzisha baraza la tiba asili ambalo baraza hili lina wataalamu, na baraza hili kwa pia linaongozwa na wafamasia wenye utaalamu. Kwa hivyo wameweka viwango na wameweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba dawa hizi za asili sasa hivi zinatolewa kwa kufuata taratibu za dawa. Kwa hivyo tunahakikisha kwamba wale ambao kwa wanajaribu kuingiza dawa hizi tumekuwa tunawakamata, tunawapeleka katika vyombo vya sheria.
Pia nao wanafamasia wameeleza namna ya kuhakikisha wanatumia vyema taaluma zao katika kulinda ubora wa dawa, sambamba na kuwataka wananchi wote kutoa ushirikiano wao katika ufanyaji wa kazi zao.
Hii ni siku adhimu sana, sema kwa kwetu ilikuwa bado hatujaanza kuiadhimisha, na siku kama ya leo nafikiri wenzangu kama unavyoona sote tuko tuna furaha na tumefurahi kuwa tunataka tujulikane katika jamii umuhimu wetu, na hata hizi maduka ya dawa yote mnayoyaona kuwa lazima yawe na msimamizi ambaye ni mfamasia kwa njia moja au nyingine.
Changamoto kubwa.
Changamoto zipo. Kwanza kama famasia ukiongea, yani unaonekana kama sio kitu katika jamii, kwa wagonjwa wanakuona sio muhimu sana. Changamoto ya kwanza hiyo hapo. Unaweza mgonjwa ukamfahamisha vizuri, let's say dawa Panadol hapa unatakiwa utumie kila baada ya masaa 8, lakini yeye kama atasema nipe, mimi najua vya kutumia, nitatumia hata mimi kila tatu hizi ndo napoa. Utamshauri sana, lakini yeye kama yeye inakuwa ni ngumu, lakini jitihada yangu zaidi naipitisha.
Mimi napenda jamii iweze kushajihishana kujua umuhimu wa na unajua kuna wakati pale previous tu, wakati jamaa anaongea, mmoja kati ya wafamasia alizungumza kitu kimoja kwamba pharmacy yani dawa sio chakula, dawa ni sumu. Alizungumza jamaa pale, dawa sio chakula, dawa ni sumu. Kwa hiyo wanajamii tunapaswa tutoe ushirikiano, mshikamano na yani pale mtu anapokuja mwenye taaluma anapokuja kukufanyia inspection, please unatekana utoe mashirikiano kuweza, kwa sababu ndio usalama wenyewe.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii, kisha usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.